Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir ametangaza kuwa boti 7 za ukombozi zimetumwa katika fuo za umma baada ya watu wawili kuaga dunia dau lao lilipozama kwenye bahari karibu na fuo za Jomo Kenyatta almaarufu Pirates.
Ajali hutokea, lakini we need to be prepared.
Kulingana naye, hatua hizo zinaelekea kuimarisha doria wakati ambapo Mombasa inashuhudia idadi kubwa ya wageni wanaozuru katika msimu huu wa likizo.
There are some things as well that are devolved, and we will be in consultation with him to be able to see how we can be able to improve the issues instead of just automatically putting a ban.
Wawili hao waliofariki walikuwa kati ya 12 wa familia moja waliosafiri kutoka Nairobi kujivinjari na pamoja wakakomboa boti hiyo kwa ziara fupi baharini. Kufuatia hayo, waziri wa madini, uchumi samawati na masuala ya bahari Salim Mvurya alitoa marufuku ya kuogelea baharini baada ya saa 11 jioni, marufuku ambayo Nassir alitofautiana nayo.
Now a number of these people who are here are depending on these businesses, and we need to encourage business.
Aidha, gavana amesema kuwa kila moja ya boti zitakazozunguka fuo itakuwa na afisa wa kitengo cha walinzi wa bahari pamoja na wapiga mbizi katika msimu huu wa sherehe.
Kulingana na jinsi ninavyoiangalia kwa sasa ni kwamba hata maafisa wa usalama nimeweza kuangalia wako mahali hapa na usalama umeweza kuimarishwa.
Nimefanya mpangilio, kutakuwa na boat 7 za patrol that will be moving around area hii ambayo kwamba ndio the most frequented area. Kutakuwa na boat 4, kisha baada hapo katika island pia kutakuwa na boats, na from there the Likoni side ambapo kwamba watu wanajivinjari katika maeneo ya Shelly Beach na sehemu ya Jomvu pande za Mkupe, all areas ambao kwamba ni recreational areas.
Fuo za Jomo Kenyatta na nyingine za umma zimeshuhudia wingi wa watu wakifurika kwa maelfu katika jiji hilo la pwani ya Kenya baada ya miaka mitatu iliyoshuhudia mshike mshike kutokana na janga la korona.
Nimekuja kusherekea, kuoga, kuogelea, kuhave fun hivyo.
Na last year tungeweza kufika, lakini siku ya leo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na uhai wetu ametujalia uhai mpaka tuko hapa na familia yangu yote, tuko hapa na Maximila kwa Mboka, tumekuja kujienjoy. Tunashukuru Mungu.
Yeah, next year huenda matarajio yangu ama mipango ama mikakati ya Kenya Maritime itakuwa vyema, ndipo tukiungana hapa pamoja tuendelee vizuri.
Wosia wa kuwa makini na mawimbi mazito ya bahari Hindi umetolewa ili kuepuka madhara, mbali na mamlaka ya bahari nchini KMA kuongoza kampeni zake kuhamasisha umma kuhusu usalama baharini. Emmanuel Kutosi, Runinga ya Ebru.